Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaangalia kilimo cha saladi kisichotumia udongo, kitaalam kinaitwa hydroponic. Kilimo cha aina hii hapa Tanzania kinapatikana eneo la Afrikana, Kunduchi, kwa Mwami Mlangwa, mkurugenzi wa Mwami Green Veggies. Huyu ni mwanzilishi wa kilimo cha aina hii hapa Tanzania. Alipata elimu ya kilimo hicho nchini Israel. Israel ni maarufu sana kwa kilimo hicho ili kudhibiti matumizi bora ya ardhi yao. Mwami ni Mtanzania aliyezaliwa hapa hapa Tanzania na amewahi kufanya kazi katika baadhi ya makampuni ya simu na baadaye katika benki za hapa Tanzania. Mwami alikuwa na ndoto za kuwa mkulima miaka mingi iliyopita. Kitu alichokuwa anafikiria sana ni kilimo cha aina gani ataweza kuanzisha. Lakini miaka michache iliyopita alipata wazo la kujiajiri kupitia kilimo. Alipenda sana kuanzisha kilimo cha kisasa cha mboga mboga.
Nimefanya kazi kwenye makampuni tofauti. Nimefanya kazi kwenye makampuni ya simu hapa Tanzania, Dar es Salaam kwa muda wa miaka 15. Nikatoka hapo nikaenda kufanya kazi benki. Baada ya kumaliza kufanya kazi benki kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, nikapata hili wazo kwamba mimi naweza kujiajiri, lakini sikujua ajira gani ambayo inaweza kunifaa. Katika kutembea tembea nikapata wazo wa kufanya ajira ya kilimo. Lakini sikutaka kufanya kilimo kama tulivyozoea kufanya wazazi wetu miaka hiyo ya nyuma, kwamba kilimo kile unakwenda shambani, unalima, unarudi, unafanya hivi. Nikasema lazima nifanye kilimo ambacho ni cha kisasa. Nikajiingiza kwenye masomo nchini Israel kulima na kufahamu hichi kilimo ambacho kinaitwa hydroponic. Hichi kilimo kinaitwa hydroponic ni kilimo ambacho unalima mtu bila kutumia udongo. Kwamba udongo unatumia wakati wa kupanda, baada ya pale unazitoa mboga, unaziweka kwenye pipes. Hizi pipes zinapitisha maji ambayo hayo maji yanakuwa na mbolea. Hizo mbolea ndio virutubisho vinavyofanya hizi mboga zikue. Hizo mbolea ni mbolea za kawaida tu ambazo zinatumika kwenye mashamba yote huko tunapolima michicha, sukuma wiki, cabbage, Chinese spinach, ndio hiyo hiyo. Hii mboga kwa Kiingereza inaitwa lettuce. Bahati mbaya sijui jina lake kwa Kiswahili, lakini hii mboga ni aina tu ya kiungo ambacho kinatumika kwenye chakula. Mtu ukishamaliza kula chakula chako, unachukua hii mboga jinsi ilivyo, unaiosha, unakatakata, unaweka nyanya, unaweka kitunguu, unaweka hoho, unakula. Kwa hiyo hii mboga ni mboga ambayo ni nzuri zaidi kwa afya, kwa watu ambao wanapenda kupunguza uzito wa mwili, hii mboga inawafaa 100%.
Mwami aliamua kuingia kwenye kilimo sababu kilimo ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, na zaidi ya hapo kilimo kinalipa.
Kwa hiyo nikaona kwamba hii ni fursa ya mimi kuweza kujiendeleza kwenye kilimo. Watu wengi tulizoea kwamba kilimo ni cha mtu ambaye amechoka, mtu ambaye hawezi kufanya kazi. Nikaona kwamba nisisubiri mpaka nikifika miaka 60 kama wazee wetu walikuwa wamefanya, kiasi kwamba unakwenda shambani umechoka. Nikasema sasa hivi kwa vile bado nina nguvu zangu na hii ni ajira kama ajira nyingine, nikatoka kwenye ajira ambayo nilikuwa nimeajiriwa nalipwa mshahara mwisho wa mwezi, nikaingia kwenye kilimo. Na ni kweli nilivyoingia huku, siwezi kusema kwamba najutia kuacha ajira yangu, hapana. Najutia kwamba kwa nini nilichelewa kule nikaingia, nilichelewa kule kuingia huku. Ni ajira ambayo inanipa mimi kipato ambacho kinaniwezesha mimi kuendelea mimi na familia yangu na wafanyakazi ambao nimeajiri na wao wana familia zao, lakini wote tunapata kipato chetu kutoka kwenye hichi kilimo. Nataka kuwaambia Watanzania wenzangu wasiogope. Tanzania sisi tumezoea kuogopa, tumezoea kukua tunajuta kwamba kwa nini nitaweza au sitoweza. Kila kitu ni wewe mwenyewe, ni nguvu yako, ni kujitoa.
Kila kitu tunaweza. Tena sisi tunaweza zaidi kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ametujalia ardhi, ametujalia ujasiri. Kwa ule ujasiri mtu tuliokuwa nao, kama unaweza kukaa ofisini masaa 12 ukawa unafanya kazi kwa bosi, nadhani vile vile masaa yale yale unaweza kuyatumia ukaingia shambani kwako ukalima. Sio lazima ulime kama mimi, hata nyanya, kitunguu na cabbage, chochote. Uzuri wa binadamu lazima tule. Yaani binadamu lazima ale. Kwa hiyo hata siku moja wewe utasema kama mimi nitalala njaa. Unaelewa? Lazima utauza tu hata kama nyanya yako, kitunguu chako. Kwa hiyo mimi naambia ndugu zangu, Watanzania wenzangu, fursa za kilimo ni fursa kubwa sana sasa hivi. Tusihangaike kwamba hakuna ajira, ajira zipo, ajira ziko shambani. Lakini ile kwamba kujitoa na kuamua. Na hapa unaweza tukapata zaidi kuliko hata mtu anaokaa kwenye deski kuanzia saa 2 mpaka saa 11.
Sasa tuangalie namna ya kuandaa shamba lako. Shamba la kisasa ambalo halitumii udongo. Kwanza unajenga greenhouse kulingana na ukubwa wa eneo lako ama ukubwa unaotaka mwenyewe. Na baada ya hapo unafunga mabomba ya plastic ambayo yanatumika kama kitalu cha kupanda na kukuzia mboga zako.
Kule nursery stage tunaanza kupanda mbegu, na hizo mbegu tunazipanda kila baada ya wiki au baada ya siku 3. Kisha kupanda mbegu tunaziingiza kwenye nursery, zinakaa pale siku 15, tunazimwagilia maji na tunatumia aina ya udongo ambao sio udongo kabisa, ni makumbi ya nazi yamesagwa, yamewekwa mbolea, ndio tunatumia kwa kupandia. Tunawasha taa kwa ajili mmea wowote unakuwa kama kuna mwanga. Kwa hiyo tunawasha taa ili usiku hizi mboga zetu ziendelee kukua kama vile mchana. Kwa sababu ya kuweka taa hizi. Tunaweka feni kwa sababu hapa ni joto, Dar es Salaam ni joto. Hizi feni zinatusaidia kuzungusha hali ya hewa. Kwa hiyo huku kunakuwa hakuna joto ambalo litasaidia litasababisha tupate fungus au mboga zetu zisikue vizuri. Ndio sababu kuna mafeni na kuna taa. Lakini taa kazi kubwa zaidi ni kuzifanya hizi mboga zione kama vile bado ni mchana na zinaendelea kukua kama vile mchana. Otherwise ukizima taa hizi usiku na zenyewe pia zinalala, kwa hiyo usiku hazikui. Kwa hiyo ndio sababu ya feni, ndio sababu ya taa. Feni ni kwa ajili ya kuzungusha tu hali ya hewa, hali ya hewa iwe nzuri, zisipate joto na zisipate magonjwa mengine. Kwa hiyo hii ni nursery ambayo iko sehemu tunapopandia, tumekufunika kabisa. Watu wanaoingia humu ni watu wachache kabisa, watu wa muhimu, kwa sababu kila kitu tunazitibia hizi mboga zetu zikiwa kwenye nursery. Tunaweka dawa za kuondoa wadudu na kuondoa fungus zikiwa kwenye nursery, siku 15 za kwenye nursery. Zikitoka hapa kwenda kule hatuweki dawa yoyote. Na ndio maana tunasema mboga zetu ni salama kwa kuliwa. Hazina dawa, hazina kemikali, hazina kitu chochote. Kwa sababu siku 15 tu ambazo ndio zitapata dawa, lakini sio kila siku. Yaani kama mara 2 au mara 3 kwenye hizo siku 15. Zikitoka hapo siku nyingine zilizobakia karibuni siku 20 zinakaa kule, hazina dawa na ni salama kuliwa na mtu yoyote kwa wakati wowote. Baada ya kutoka kwenye nursery kwa muda wa siku 15 tunahamishia kwenye primary. Primary ni meza hii hapa ambayo ina matundu madogo madogo. Tunakuja kwenye primary kwa sababu primary mboga zinakuwa bado ziko ndogo. Kwa hiyo lazima zikae kwenye matundu madogo ili ziweze kubalance. Kwa hiyo hapa zitakaa kwa muda wa siku 10. Zikitoka kwenye primary kwa muda wa siku 10 zinakuwa zimeshakuwa. Zikitoka hapa tunazihamisha kwenye secondary stage. Secondary stage ni stage ya mwisho kabisa. Hapa zinakaa hapa kwa muda wa siku 10 mpaka 15. Hiyo inategemea na hali ya hewa. Kumbukeni mimi niko Dar es Salaam. Dar es Salaam ni joto. Kama sasa hivi tunavyokwenda mwezi wa Disemba ni joto zaidi. Kwa hata ile cycle ya hizi mboga inapanda. Baada ya kufanya siku 35 inapanda mpaka siku 40. Lakini zikitoka hapa tunazipaki kama mlivyokuwa mmeona kwenye clip zetu nyingine, zinakwenda sokoni. Na sisi ni kila siku tunavuna, kila siku kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 Disemba tunavuna. Tusipotaka kuvuna ni sisi wenyewe tu, kwa sababu hapa hizi mboga zinaenda kwa stage, nyingine ndogo kama umeziona, nyingine kubwa, nyingine kubwa kabisa. Kwa hiyo kila siku tunatoa mboga mpya.
Kila siku tunapeleka sokoni mboga mpya, lakini stages zake ni hizo, kutoka nursery, primary mpaka secondary. Na ukiangalia mboga zetu zikienda sokoni, inakuwa mboga iko safi namna hii, kwa sababu hakuna udongo. Kama nilivyosema, kilimo hichi hatutumii udongo, tunatumia maji ambayo yana mbolea. Mbolea tushaweka kwenye matanki kule, ambayo maji hayo yanapita kila baada ya dakika 5. Ukiangalia mboga inakuwa namna hii, na sisi tukiuza tunauza na mizizi yake ili iendelee kuwa na maisha marefu. Kwa hiyo mtu akinunua mboga yetu ataona iko safi, ina mizizi na inaendelea kukaa nyumbani kwake. Anachotaka kufanya yeye ni kuchukua tu majani anataka kutumia, anatumia, anaacha tu kwenye bakuli la maji. Kwa hiyo hii inaweza kukaa nyumbani kwa mtu au nyumbani kwa mteja kwa muda wa siku 7 kwenye bakuli tu la maji ya kawaida, na anachukua anachotaka. Kwa hiyo hii ndio inavyokuwa mboga namna hii. Na hapa bado hii haijakuwa, hii inaendelea tena kukua, itakuja kuwa libachi likubwa kabisa ambayo inafika mpaka gramu 500 mpaka nusu kilo saa nyingine inafika hii. Kwa hiyo hivi ndio tunachukua, tunafunga mizizi, tunauza. Mimi nauza kwa bachi moja moja. Kwa hiyo napeleka sokoni, ambako kwenye masupermarket, napeleka kwenye mahoteli, napeleka kwenye migahawa kila siku asubuhi. Kwa hiyo hizi ndio mboga zetu na hizi ndio stage zetu, na kuna stages nyingine ambazo ndio zinasaidia kwenye system kule maji yanavyopita huku. Kuna matanki ya maji tumeyaweka chini. Haya matanki ya maji tumeyaweka chini na tunaweka humo mbolea ambazo ndio mbolea zinapita huku. Na hiyo ni kila siku matanki ya maji tunaangalia maji, kama maji yamepungua tunaongeza, kama maji hayajapungua tunaendelea. Na mimi kwa sasa hivi hapa nina kama aina mbili ya mboga, na hizi na nina basil. Nadhani basil mmeziona. Hizi basil ni kiungo tu ambacho kinatumika kwenye salad, kwenye vyakula, lakini vile vile kina harufu ambayo hiyo harufu inasaidia hata vidudu vile vyenye kurukaruka visikae kwenye greenhouse yangu. Ni kama vile hii harufu kama ni dawa vile vile. Kwa na hizo vile vile, lakini kwenye kilimo hichi unaweza kupanda vitu vingi tofauti. Unaweza kupanda Chinese spinach, unaweza kupanda kotmiri, unaweza kupanda gilgilani, unaweza kupanda vitu vingi. Kasoro vitu kama matembele hatuwezi kupanda, maana matembele yanatakiwa kama ina mzizi.
Mboga hizi huliwa zikiwa mbichi, hutumika sana kutengeneza saladi. Hapa Tanzania watu wengi hawana mazoea ya kula saladi au mboga za majani zilizotengenezwa vizuri zikiwa mbichi. Timu ya Kilimo Ajira Yangu ilipenda kujua soko la hizi mboga liko wapi.
Soko langu kubwa kwa sasa hivi ni watu wa ma supermarket, hotels na migahawa kama nilivyoongea mwanzo. Kwa hiyo napeleka sana kwenye supermarket za hapa Dar es Salaam zote mnazozifahamu, hotels za hapa Dar es Salaam baadhi zinachukua, na kwenye migahawa ya hapa Dar es Salaam vile vile. Mwenyezi Mungu akinijalia nikiongeza na mpango wa kupeleka nje ya Dar es Salaam kama Zanzibar. Kila siku wananipigia simu hoteli ya Zanzibar wanahitaji mboga zangu, lakini kwa sababu tayari soko la hapa naweza kulitosheleza, naona bado sina sababu ya kupeleka Zanzibar, lakini Mwenyezi Mungu akinijalia nitapeleka Zanzibar. Lakini soko langu kubwa ni supermarket za hapa Dar es Salaam zote wanazo mboga zangu.
Kila kazi ina changamoto, na katika kilimo pia kuna changamoto. Mwami anazungumzia changamoto anazokutana nazo katika kilimo hicho.
Kilimo hichi kama kilimo kingine kina changamoto, lakini changamoto ya kilimo hichi kubwa ni kupata hivi vitendea kazi ambavyo sisi tunaviita pipes, lakini vile vile ni kama vile matrekta, kwa sababu hizi pipes zinapatikana hapa Tanzania, lakini pipes za maji za kawaida. Kwa hiyo hata bei yake ni kubwa zaidi. Kama ingekuwa serikali yetu na hii serikali ya Mheshimiwa Magufuli ya viwanda wakatutengenezea viwanda Ambavyo vikatengeneza pipes kama hizi zikawa kama pembejeo, kama zote wa pembejeo wanaonunua matrekta wanapopunguziwa zile gharama, na sisi tukapunguziwa. Changamoto nyingine, greenhouse. Greenhouse ni zina bei kubwa kama nini, tofauti na sehemu nyingine, kwa sababu hizi greenhouse ni machuma tu na vyandarua hivi, na Arusha kuna kiwanda tunatengeneza vyandarua, ongeza kututengenezea. Kwa changamoto kubwa ni kwenye uwekezaji wa hii biashara, unaelewa, kwa sababu inabidi ununue mapaipu haya, inabidi ununue greenhouse hizo, inabidi utengeneze kama hivi. Kwa hivyo vyote vinahitaji hela za kutosha. Lakini mbali na hapo, changamoto nyingine inakuja kipindi cha mwezi wa Disemba. Kwa vile mimi niko Dar es Salaam, napata kama hivyo nilivyozungumza ni joto. Kwa hiyo ukuaji wake vivyo unakuwa taratibu. Kwa hiyo ikifika muda kupeleka mimi sokoni zinakuwa bado hazijakuwa vizuri. Kwa hiyo pia ni changamoto. Kama ningefanya sehemu ambayo ina baridi, nadhani isingekuwa changamoto kwangu. Kitu kingine, zao hili au kilimo hichi kinahitaji usafi na umakini wa hali ya juu. Akiingia mdudu humu au ukiingia ugonjwa huwezi kuutoa. Na ndio maana hata watu wanaonipigia simu wanataka kuja kutembea shambani kwangu na kwa kidogo siwezi kuwaruhusu, kwa sababu usafi wa huku shambani ni wa hali ya juu. Ina maana ugonjwa ukiingia au inabidi utoe mboga zote hizi uzitupe, kwa sababu zote zitaambukizana. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Kitu kingine, changamoto tuliokuwa nayo kidogo, bado Watanzania kama mimi hatuna ufahamu zaidi wa kula hizi mboga ambazo hazijapikwa, ambazo sio matembele, sio mchicha, sio kisamvu, unaelewa. Pia hiyo inabidi nadhani ni elimu inabidi tuwape Watanzania wenzangu kwamba hizi mboga hazijapikwa lakini zina rutuba na zina afya kuliko mboga nyingine. Na kitu kingine tuseme, changamoto nyingine za Mwenyezi Mungu, kipindi cha mvua kubwa kama mwezi wa 4, jua halitoki. Mimi hapa nategemea vile vile jua, mboga zikue, kwa mboga zikawa zinakuwa taratibu. Lakini vitu kama hivyo unaweza kuvitoa kama ukiweka taa maalum, lakini vile vile hizo taa zenyewe ni bei kubwa vile vile. Kwa hiyo kusema ukweli, mimi changamoto kubwa ambayo naiona na ambayo tunaweza tukasaidiwa sisi wa Tanzania ni kupata vifaa vya kutengeneza hizo greenhouse pipes kwa bei ya kawaida kama mkulima. Sio kama mimi nikienda kununua pipe mtu anauzia bei kubwa kwa sababu anafikiri kwamba anaenda kujenga. Kwa hiyo serikali yetu na hiyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba kauli ya viwanda, watutengenezee viwanda ambavyo wajue kwamba sasa hivi kuna ukulima wa design tofauti, sio ule wa ardhini. Unaokaa kwenye magorofa na sehemu nyingine hauna haja ya kuwa na heka 5, 10, 20 kama tulivyozizoea. Mimi hapa nina nusu heka tu, lakini mazao yanayotoka hapa na faida inayotoka hapa ni kubwa kwa kweli. Kwa hata kama unakaa kwenye gorofa lakini una sehemu, baada ya kuweka yale mapoti ya maua kama tulivyozoea sisi kina mama, tafuta hiyo sehemu, tengeneza, weka kiunga kimoja, unaweza kuanza ukaendelea. Najua kuna swali jingi itakuwa watu wengi wataniuliza kwamba nitaanza kufundisha, nitatoa hii elimu kweli? Mimi kama Mtanzania, mimi kama Muislamu, mtu wa dini, lazima hii elimu niitoe kwa Watanzania wenzangu na kwa watu wengine. Lakini kwa sasa hivi sina sehemu ya kuweza kufundisha, sababu elimu hii inabidi itolewe shambani, sio darasani. Kuanzia asubuhi tunavyopanda, tunavyoangalia temperature, tunavyoangalia pH ya maji, chakula. Kwa hiyo mwakani Mwenyezi Mungu akiniweka hai inshallah, kuna sehemu ambayo natengeneza ambako ndo nitaweza kutoa hiyo shamba darasa kama mnavyoita, na mtakuja, kila mtu atapata nafasi ya kuja. Tuombeane tu uhai na nguvu, kwa sababu kutengeneza shamba inabidi nitengeneze tena kama hizi greenhouse nilizokuwa nazo, meza tena, pipe nyingine. Kwa hiyo pia inahitaji kipato. Kwa hiyo naombeeni tu uhai na nguvu, tutafanya, tutafundishana.
Hiyo ndo Kilimo Ajira Yangu. Mwami amejiajiri na anawaomba wengine wajiajiri katika kilimo kama yeye. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.